Habari mdau, karibu kwenye channel yetu ya Top5 TZ. Leo nakuletea listi ya magari matano yenye bei rahisi zaidi hapa nchini Tanzania, ambayo Mtanzania yote mwenye kipato kuanzia milioni 5 hadi 10 anaweza kuimudu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, usisahau kulike, subscribe na comment na kubonyeza alama ya kengele ili pale tunapoweka video yetu na kuwa kwanza kuipata kabisa. Gari ya kwanza kabisa inayopatikana kwa bei rahisi zaidi hapa nchini Tanzania, na ukiangalia vijana wengi wanavimba nazo sana mjini, ni aina ya gari ya Toyota Vitz. Toyota Vitz bei yake mara nyingi hucheza kuanzia milioni 5, 9 mpaka 10 ikiwa mpya kabisa. Hii aina ya Toyota Vitz inapendwa sana na vijana kwa sababu ina uwezo wa kubana matumizi, ambao mafuta lita moja unaweza kutembelea kuanzia kilomita 10 mpaka kilomita 27. Pia Toyota Vitz ina uwezo wa kubeba abiria wanne na dereva akiwa watano ndani yake. Pia ina milango miwili mbele, miwili kati na mmoja nyuma kwa ajili ya kupakia mizigo midogo midogo. Pia hii aina ya gari aina ya Vitz ni automatic, hakuna manual kabisa. Gari ya pili ni mizigo midogo midogo. Toyota Raum nadhani kila mmoja anaweza kawa anaifahamu vizuri. Toyota Raum pia na yenyewe ina uwezo mkubwa wa kubana budget, ambayo injini yake ni ndogo sana yenye cc 1500. Toyota Raum pia ina uwezo wa kutumia lita moja kwa kilomita 10 mpaka 26 hadi 30 pia inawezekana. Kama unabisha kajaribu kununua uweke naye mafuta yaone kama haitoboi. Pia Toyota Raum bei yake sio kubwa sana kiasi kwamba inaweza ikakutisha. Bei yake ni zile zile, inacheza sawa na Toyota Vitz ambayo ni gari ya kwanza nilikutajia hapo juu, ambao ni milioni 5, 4 ikipata used inacheza mpaka 10 dukani kama milioni 12 hadi 10 hivyo unaweza ukaipata ikiwa mpya kabisa na makaratasi yake. Pia ina siti zake tano na yenyewe ambayo inaweza kupakia watu watano akiwemo na dereva ndani yake hapo hapo. Pia na yenyewe ni automatic, haina mambo mengi, sio kwamba mpaka uweke gia namba 1 namba 2, unakanyaga tu accelerator ukiweka D mzigo umetembea hapo kati. Gari ya tatu ni gari aina ya Toyota Sienta. Toyota Sienta na yenyewe haina tofauti sana za gari mbili nilizokutajia hapo juu. Na yenyewe bei zake hucheza mle mle milioni 4, milioni 5 mpaka 12, 11 hivi unaweza kuipata ikiwa mpya kabisa. Injini yake na yenyewe ni ndogo sana, cc 1496, ambao pia ulaji wake mafuta sio mkubwa kiasi hicho, ambao lita moja pia inaweza ikatoboa kilomita 10 mpaka 12, 15 mpaka 20 unafika nayo ukiona igusia gusia kwa mbali. Lakini Toyota Sienta ina siti zake 7 ambazo unapakia abiria 6 na dereva ndo wa 7 ndani yake. Gari ya nne ni aina ya Toyota Passo ambayo bei zake pia sio kubwa kiasi hicho, hazichezi mbali na hizo tatu nilizokutajia hapo mwanzo, ambao bei yake inaweza ikacheza kwenye milioni 5 ikiwa used, unapata mpaka milioni 10, 11 hadi 12 ikiwa mpya kabisa na makaratasi yake. Pia Toyota Passo injini yake ni ndogo sana, ni kama cc 996, haina mambo mengi, mafuta nusu lita, kilomita 10, yani bila wasiwasi kabisa. Pia Toyota Passo ina siti zake 5 ambayo ni inabeba abiria wanne na dereva ndo watano. Toyota Passo ina milango mitano, miwili mbele, miwili katikati na mwisho ndo wa kubebea mizigo vidogo vidogo, au nyuma kabisa kwa unafunga sound yako moja kubwa kibabe ambayo ndo inaweza kuwa mzigo, sababu sio gari za mizigo hizi. Gari ya tano ni aina ya gari ya Toyota Fun Cargo, ambao pia bei zake hazina tofauti sana na gari za kutajia hapo mwanzo, ambao inacheza kwenye milioni 5, 4, 6 pia mpaka 10 ikiwa mpya kabisa, unakuta dukani mpya na makaratasi yake. Toyota Fun Cargo injini yake ni ndogo sana, ambayo ina cc 1298, ambapo na ulaji wake wa mafuta ni mdogo sana, lita moja inaweza kupiga kilomita 10 mpaka kilomita 20 hadi 25, 26, muda mwingine anaweza kutoboa hadi 30. Toyota Fun Cargo pia ina siti 5 ambao wanaweza abiria wanakaa wanne na dereva akiwa watano. Pia ina all wheel drive ambao pia na yenyewe ni automatic, ambao haina mambo mengi, ni ikisogea namba D accelerator mafuta unatoboa. Ili kupata update zaidi za magari makali, nyumba kali, simu kali, vitu vyote vinavyopatikana Bongo vikali, vya bei rahisi, vya bei juu, bei kati, bonyeza alama subscribe, weka alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu, like, comment na share. We all.